Bwana yupo wapi?
Sijajua.
Alikuwa amekaa hapa.
Mimi nimetoka sijamuona.
Sawa.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Na maswali haya mawili ambayo nahitaji kukuuliza muda huu. Naomba uniambie Kibwana yupo wapi?
Kibwana? Kibwana si rafiki yako, unaniuliza mimi tena?
Nakuuliza wewe kwa sababu unajua kila kitu. Naomba niambie Kibwana yupo wapi?
Mimi sijui bwana, sijui, labda kaenda kutembea zake huko.
Sabrina, hukuanza wewe. Kwenye hili hukuanza wewe. Alianza Sabra. Lakini Sabra kaangamia. Yeye unajua nani amemwangamiza? Eh? Ni mimi. Mimi ndo ambaye nimemwangamiza Sabra. Na hata ujio wako wewe humu ndani najua kila kitu, lakini nimekaa kimya ili kukuacha uje uingie katika 18 zangu. Na kama unakumbuka ile siku ambayo ulikuwa unapewa mzigo hapa,
Umekiona hicho? Hivyo basi kihifadhi sehemu ambapo hataweza kuona kabisa.
mimi nilikuwa nipo nje, lakini baada ya kuingia nikapaa sijaona kitu, lakini niliona kila kitu.
Oh, kumbe ushanijua mimi nani? Sasa kinachokuhangaisha kitu gani?
Unapaswa utambue kitu kimoja. Wewe ni mtoto mdogo sana, na hakuna chochote ambacho utasubutu kufanya kikaniangamiza mimi au kunidhuru. Naongea na wewe kwa upole kabisa. Kibwana yupo wapi?
Buu, sha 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 buu.
Abum! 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 Fanya! Fanya na endelea kufanya. Unadhani hata hilo sijui? Hakuna unachokifanya mimi kikanizuru hata kimoja. Wewe mtoto mdogo sana. Unataka nikuonyeshe kama mtoto mdogo eh? Wewe nani? Yaani leo ndo siku ya mwisho. Katika hili siwezi kuacha, lazima nimalize huu mpango wenu wote. Unaletea boom, boom, boom shisha boom. Unanisaidia nini mimi?
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Sabrina! Sabrina! Vipi?
Ameshanigundua.
Eh?
Ameshanigundua.
Na vipi kuhusu kafara letu? Inabidi leo litimie.
Nishalifikisha sehemu. Kila kitu kitaenda sawa.
Sabrina! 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 Sabrina!
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Asia, muda wote nakuelekeza umtaa ujui au?
Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa mwenzio.
Kilichokuchanganya kipi?
Sabrina.
Ana nini?
Sabrina amefariki. Sabrina bwanake amemgundua.
Vipi kuhusu kafara lake?
Ameniambia kafara lake amelifikisha sehemu husika.
Na vipi kuhusu wewe?
Mimi kafara langu naenda kulifanikisha.
Hapo ndo kunahitaji umakini mkubwa sana, kwa maana tusipofanikiwa, kati ya mimi na wewe wote tunaangamia kama Sabrina alivyoangamia.
Nimekuelewa mkuu.
Naomba umakini uwepo.
Haina shida mkuu.
Tutakutana kule.
Abu. Abu. Abu.
Mkuu, tuko hapa kutekeleza agizo lako.
Wote kiujumla mko hapo sio kwa idhini yenu, bali ni kwa amri ya chama. Na nyie wote mnapaswa mtambue kwamba alikuwepo Sabra na alikuwepo Sabrina. Leo hii hawapo katika hitimisho la kafara ambalo nyie mnapaswa kulitimiza. Masha, wewe ndio mkubwa wa hilo. Unapaswa ujue kwamba kuna hatari ambayo inaweza kukaribia hapa wakati wowote ule. Nahitaji jukumu hili na hitimisho hili liweze kukamilika kwa haraka sana, na kafara hili liweze kupita, ili chama chetu kiweze kuwa na nguvu na mimi niweze kutoka huku niliko. Makafara yote yapo tayari. Hivyo basi nayaleta kwenu ili muweze kufanya hitimisho ambalo mimi nalihitaji.
We, KB, KB wangu. We Fibi, KB wangu. KB wangu.
Tupo kwenye ibada hapa.
Acha, huyu ni mume wangu.
Hakuna mapenzi kwenye hili.
Unasemaje wewe? Huyu ni KB wangu nakuona kila siku. Ndio huyu.
Lakini ulitaka mwenyewe kutoa kafara.
Unasema nini wewe? Sio kwa KB, sio kwa mpenzi wangu. Huyu ni mpenzi wangu.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Hamna mapenzi kwenye hili. Unataka kuniharibia maisha?
Aha. Kumbe wewe Sabrina na Sabra mlikuwa mnalijua hili?
Tulikuwa tunajua, lakini mwenyewe ulitaka kutoa kafara.
Wewe ni mpuuzi, sio kwa KB wangu. Ulikuwa unajua kila siku na kuhadisia. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hii ni kafara, hakuna mapenzi hapa.
Mpuuzi wewe, huyu ni mpenzi wangu na siwezi kukubali kwa hili.
Haitowezekana.
Itawezekana.
Haitowezekana.
Haiwezekani.
Kwangu mimi itawezekana.
Haiwezekani.
Wewe huna amri yoyote ile, alafu wewe ni mtoto mdogo sana. Sabra, Sabrina wamepotea wote ni kwa ajili yangu mimi.
Kwani wewe nani?
Unataka kujua mimi nani? Nendeni. Nadhani utakuwa umenifahamu sasa kwamba mimi ni nani. Nataka nikupe amri ambayo unapaswa kuitekeleza sasa hivi. Nataka urejeshe kumbukumbu za huyu, kwa sababu sio wewe wala mkuu wako ambaye wewe humjui hawezi kunifanya chochote kile mimi. Alafu nilikuwa na ngoja mwingie katika tageti zangu, leo ndio mwisho wa kila kitu. Rudisha kumbukumbu zake huyu mtu sasa hivi.
Yaani wewe tutakutana tu.
Wewe usinitishe.
Utaona tu.
Wewe
Huwezi kuingia kwenye mizimu yetu. Haki ya Mungu nakwambia tutaona.
rudisha kumbukumbu zake huyu. Aha. Umekimbia sio? Sio kitu. Lazima niangamize kila kitu. Hakuna mzimu wowote ambao unaweza kunisumbua mimi. Natumaini kuwa unanisikia. Chama hiki umekianzisha kwa maslahi yako binafsi. Hakuna mzimu wowote ule unahitaji kutumia na kuumiza binadamu, hasa vijana, kuingiza katika kifungo cha mapenzi. Wewe ni nani? Na kuhakikishia ipo siku nitakudhibiti katika mikono yangu na hutakuwa na nguvu yoyote ya kukamilisha chochote kile katika hii dunia. Chama cha Shabu sio kitu kwangu.
Kwanza nashukuru sana, maana bila wewe nilikuwa naenda kupotea. Maana wanawake sio watu wazuri hata kidogo.
Usijali ndugu yangu, hivyo ni vitu vidogo sana kwangu. Na pia nilijua muda mrefu sana kwamba unakoendea siko.
Kama ulikuwa unalijua hili, mbona hukuniambia tokea mwanzo?
Sikukwambia kwa sababu za msingi. Laiti kama ningekwambia usingenielewa. Alafu pia ungeona labda ungeona mimi nataka wewe usifanikiwe. Ndio maana nikawa nimeamua kukaa kimya.
Sawa. Licha ya yote mimi nakushukuru sana. Maana bila wewe wanawake na yeye walikuwa wananipoteza.
Zedi, kuhusu hilo wala usijali.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru.
Alafu pia unakumbuka nilikuwa nikikwambia mara kadhaa kwa jiangalie usije ukaangukia katika kifungo cha mapenzi. Kile ndio kifungo chenyewe.
I swear. Kweli nimeamini. Hicho ni kifungo cha mapenzi. Maana nilikuwa nimekamatika kabisa, nilikuwa hata sielewi. Maana hata pale ulikuwa ukiniambia ni sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi.
Unajua mapenzi, mtu anapoingia kwenye mapenzi basi akili yako inakuwa iko ina feeling sana wakati tukio lile, wakati ule au mtu yule. Kwa hiyo sikuwa na makosa, yani sikuona kwamba kuna changamoto yoyote hapo. Ila cha kushukuru Mungu zaidi, upo salama sasa.
Sawa.
Poa, tuelekee na safari yetu.
Yaani wewe kutukazia kote kule, tusifanye masiala kwenye hili, tusifanye mchezo kwenye hili, alafu mwisho wa siku wewe ndio unakuja kuharibu katikati ya mchezo.
Yaani hata aibu huoni kwanza. Hey, Asia. Wewe ndio kuongea maneno kama haya? Eh? Yaani kukuhadisia kote kule alikuwa anaingia huko anatokea huko. Unanichola mama. Ulikuwa unanichola. Eh? Si ndio?
Nyinyi wenyewe ndio mlokuwa mnatukazia kwamba hakuna mapenzi, hakuna mapenzi. Kazi yetu ni kutoa nyota za wanaume.
Eti katika hili hakuna mapenzi. Hayo mapenzi yangu mimi na KB ndio unafananisha na huo uchawi wenu. Hey. Asia sio kwa KB wangu. Sio kwa KB wangu. Sijui hivi unanielewa Asia? Sio kwa KB wangu mama. Umeingia pabaya. Yaani umenitekenya pabaya. Ha! Huoni hata aibu? Ha! Hey. Dada, hapa nilikuchukua kwa ajili ya mambo ya kwenye chama. Sijui unanielewa? Na mimi sasa hivi sipo kwenye chama. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo naomba ubebe vilago vyako.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Ah.
Hapa sitoki.
Hapa utatoka Asia. Vilago vyako nimeshavifungasha vile pale, nimekufungashia kila kitu, nilikuwa nakungoja tu mama. Sijui unanielewa? Ha! Mchawi mkubwa wewe. Eti mapenzi mapenzi, unataka utajiri kwio. Kapatie utajiri huko, kautafutie huko, sio kwenye nyumba yangu mimi. Mama, hapa unatoka.
Mama, hapa siondoki.
Unaondoka Asia.
Siondoki.
Unasemaje wewe?
Wewe mwenyewe unasemaje?
Wewe unasemaje Asia?
Nakuuliza mwenyewe unasemaje?
Ngoja nikuonyeshe.